Mengi lakini mwanzo ni yaliyomo. Wizara ya Elimu inatarajiwa kutoa takwimu ya visa vya udanganyifu wa KCSE wiki ijayo.
Any malpractice, any attempts are being handled, and most of them are actually being handled before they occur because of the multi-agency approach that we are using.
Maafisa wa polisi wahimizwa kuomba msaada wanaposongwa na mawazo.
When you have some problems, you try to remember probably a police officer that you can remember somewhere who can also be able to assist you. So I want a situation whereby all of us, we stay safe, we are secure, we can be able to do our work.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aitaka serikali kuwapa vijana wa kizazi cha Gen Z vitambulisho.
Is within the mediation spirit to ask this administration to give IDs to these young Kenyans because they want to come and teach some people a lesson of their lives.
Na tutakujuza jinsi mkulima Moses Muthai anavyokabiliana na ndege wa angani anapoendelea na kilimo chake cha mboga aina ya mchicha.
Unapata nyuni ikikuja inaweza kuja inaharibu hizi mimea, inabidi niweke scarecrow ile iko pale, nimeunganisha na mabati, ndio ukisikia sauti zinakimbia.
Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Balozi wa Marekani nchini Meg Whitman ametangaza kuwa amejiuzulu kutoka wadhifa wake kama balozi wa Marekani nchini. Meg akidokeza kuwa amemkabidhi rais wa Marekani Joe Biden barua yake ya kujiuzulu, akisema anaondoka Kenya akiwa na mengi ya kujivunia, ikiwemo kuhakikisha kuwa kampuni nyingi za Marekani zimewekeza humu nchini. Akimhongera rais mteule Donald Trump kwa ushindi wake, amebaini kuwa anasalia na matumaini uhusiano wa Kenya na Marekani utaendelea. Ndio taarifa ile ambayo imeweza kutokea mwendo wa mchana. Sasa ni kupasha mengine, ambapo waziri wa elimu Julius Ogamba ameweka wazi kuwa visa vingi vya udanganyifu wa mtihani wa kitaifa wa KCSE vinaongozwa na watu wazima, ila wanafunzi hawahusiki vile. Migos akisema kuwa watatoa takwimu ya visa hivi punde baada ya mtihani huo kukamilika wiki ijayo, akisisitiza kuwa waliopatikana tayari wamechukuliwa hatua za kisheria. Aidha, akizungumzia suala la wanafunzi wa gredi ya 9, amebaini kuwa wamejenga madarasa zaidi ili kuhakikisha hakutakuwepo na changamoto wakati shule zitakapokuwa zinafunguliwa muhula ujao. Emma Kalimi na taarifa ile.
Wizara ya Elimu inapoendelea kutoa onyo kwa wale wanaohusika kwenye visa vya udanganyifu wa mtihani wa KCSE. Waziri wa Elimu Julius Ogamba Migos amesema kuwa wameweka mikakati kuhakikisha kuwa kila mtu anayenuia au anayeendeleza udanganyifu anashikwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, akiongeza kuwa watu wengi wazima ndio wanaohusika kwenye udanganyifu huo, wakiwemo walimu.
Undertaking this examination under very strict regulations, and any malpractice, any attempts are being handled, and most of them are actually being handled before they occur because of the multi-agency approach that we are using, where we have teams in the ground, and the teams are able to identify certain malpractices before they happen. And because of that, we are able to arrest those attempts to ensure that the examinations that we are going to finalize next week will be the most credible so far.
Waziri huyo pia amesema kuwa wizara hiyo inapanga kutoa takwimu za visa vya udanganyifu baada ya mtihani kukamilika wiki ijayo, akibaini kuwa wananuia kuhakikisha matokeo ya mtihani huo itakuwa ya kuaminika.
I will be collecting the statistics that I'll share next week when we complete the exercise.
So far, there are a number of arrests that have taken place in Siaya. There were a number of arrests that took place in Eldoret, and all of them relate to adults. The students are not really part and parcel of that particular syndicate. And I want to inform the Kenyans that once the arrests are done, the investigations are ongoing, and those investigations will be able to reveal the extent of the cartels that are involved in these particular attempts. And once we determine, we'll then be able to proceed with the prosecutions and ensure that whoever is involved faces the full force of the law.
Akiangazia suala la wanafunzi wa gredi ya 9, Ogamba amesema kuwa tayari wamejenga madarasa takriban 3,500 ili kuwafikia kiwango cha madarasa takriban 16,000 yanayohitajika kusitiri wanafunzi hao ifikiapo wakati wa kufungua mashule muhula ujao.
With respect to grade 9, we have proceeded with the construction of the required classrooms. We are going on. We have done 3,500 classrooms so far, 200% completion. The second phase that is dealing with 7,500, we are almost at 57% completion across the country. And this last phase, which is 5,000, is also at various stages of construction. So we anticipate and we are looking forward to ensure that by the time we open schools in January, the 16,000 classrooms that were assessed will be in place.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Asante Karimi. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja ameongoza hafla iliyohudhuriwa na maafisa wakuu wa polisi na wale wa upelelezi, ambapo amehimiza maafisa wa polisi kutilia maanani afya yao ya kiakili. Kanja akiwashauri kuwa ni vyema kuomba msaada wakati ambapo wanajikuta wamesongwa na mawazo. Aidha, mkurugenzi mkuu wa upelelezi Mohamed Amin amesema kuwa upelelezi bado unaendelea kufanyika kuhusiana na visa vya mauaji ambavyo vimekuwa vikifanyika hapa nchini na kuwa waliohusika kuendeleza uhalifu huo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
When you have some problems, you try to remember probably a police officer that you can remember somewhere who can also be able to assist you. So I want a situation whereby all of us, we stay safe, we are secure, we can be able to do our work from morning to evening, from evening to the next morning. Our children can go to school. Our fathers and mothers can go to work and return back safely. Every kind of business is secure. That is the kind of country that we require. But then, security is not about the police. Security is about all of us. And that's the reason why we have come calling to the Africa International University to assist us so that we can be able to deliver on that mandate.
We have, through the assistance of the Inspector General, been able to build the capacity and the capability of our homicide detectives in terms of resources, in terms of training. And I can assure Kenyans that we are up to the task. And whoever is involved in any issue of femicide, we shall get hold of them.
Taarifa ile inanipa ruhusa nzuri ya kukushirikisha katika makala haya yetu. Unatazama kutoka maeneo gani? 0782705705. Tuma rafa yako, nipo ange kuweza kuisoma moja baada ya jingine. Niendelee kwingine ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kuwapa vijana wa Gen Z vitambulisho ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi ujao kama walivyofanya vijana wa taifa la Botswana. Pia ameikashifu serikali kwa kutowafidia vijana waliofariki na waliojeruhiwa wakati wa maandamano. Amezungumza haya alipokuwa anapewa tuzo ya kuwa balozi wa amani.
But also to congratulate His Excellency for his outstanding role as a mediator, as a peacemaker, and as a leader who has always fought to bring the country together for all Kenyans to live in peace and harmony. So we are very proud.
We heard from this administration of William Ruto that They were going to compensate the youths who lost their lives. The families are still waiting. No compensation, no talk even, no indication whatsoever that you are willing to talk to these parents. Well, I think it is important. Justice demands that we don't make promises that we can't keep or we don't intend to keep. They just wanted an escape route, which they got. Some of us afforded them an escape route, and then they got all of it. I think it's within the mediation spirit to ask this administration to give IDs to these young Kenyans, because they want to come and teach some people a lesson of their lives. Like they did. They did in Botswana, where the ruling party that time, and president who did one term. And if you look at what happened in Botswana, you can almost see exactly what has happened in Kenya. There are business people in this country who cannot dare to be identified with the opposition because they know the KRA people will be on their case tomorrow. Yaani watu wanaishi kwa woga. So we must say no to fear. In a democracy, you cannot have that principle of fear and call yourself a democratic state.
Maseneta wamependekeza kujadili mienendo ya waziri wa afya Deborah Barasa baada yake kususia kikao cha Seneti. Katika barua yake kwa spika wa bunge la Seneti, Waziri Barasa alisema alikuwa anaugua, jambo ambalo lilimfanya kutohudhuria kikao cha leo. Maseneta aidha wamelalama kuwa kwa muda mrefu mawaziri wengi wamekuwa wakisusia vikao vya Seneti, wakishikilia kuwa hii ni njia moja ya kutoheshimu bunge la Seneti.
Mr. Speaker, for the CS in charge of matters health to communicate to your office this morning that she will not be appearing before the Senate when she is expected to be here at 10. Mr. Speaker, that is now the newest level of contempt.
And if a question is asked by a distinguished member of this House, is asking this question on behalf of 60 million Kenyans, Honorable Speaker. And if a CS in this government will ignore requests from this House, I think it is time we make a decision, Honorable Speaker. We start with a censure motion.
And I believe cabinet secretaries should take Parliament serious. They are the image of the government. In this particular matter, they have failed the government terribly, and something must be done. Either one is resigns if they are unable to handle the business as a cabinet secretary, or as a house, we take action, as Senator Chute has said, so that we can discuss the conduct of this particular cabinet secretary.
Honorable Speaker, I think it's high time this House sets on the time frame in terms of response on when the relevant CCs are supposed to respond to the House, whether they are coming or not. Because, Honorable Speaker, all of us have come this morning ready with a number of questions that are running across the minds of several Kenyans, because, Honorable Speaker, health is a serious issue. You remember right now in the social media, there is a child who lost a life in Bomet due to negligence. Honorable Speaker, these are issues that are affecting us in the health sector.
Dakika ni 14 zaelekea 15 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuzama kidogo, japo ni wasabai hawa. Peter anatazama kutoka upande wa Nyeri, mwingine anaitwa David Lumayani anatazama kutoka upande wa Moroto. Endelea kujiunga nami 0782705705. Sasa nitakuwa narejea na kupeleka katika taifa la Azerbaijan, kwa hivyo usicheze mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena. Katibu mkuu wa Muungano wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyarai mataifa mbalimbali kupunguza uchafuzi wa hewa. Katika kongamano la COP29 linaloendelea Azerbaijan, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewataka viongozi wa mataifa ya Afrika kushirikiana katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. James Mwangi na taarifa ile.
Huku mkutano wa COP29 unapoendelea jijini Baku, Azerbaijan, Katibu Mkuu wa Muungano wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyarai mataifa mbalimbali kupunguza uchafuzi wa hewa ili kuafikia ruwaza ya mwaka wa 2030.
Your people pounded by record hurricanes, your economies torn apart, and development gains left in tatters. This is an injustice perpetrated by the few. The G20 account for around 80% of global emissions, and it is an injustice that must end. First, by sparing no effort to keep 1.5 degrees alive. That means global emissions falling 9% a year to 2030, and they are still rising. It means phasing out fossil fuels fast and fairly and delivering on the COP28 outcome.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amedokeza kuwa wanaendelea kutekeleza makubaliano yaliyowekwa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi jijini Nairobi, akiongeza kuwa kufikia sasa baadhi ya makubaliano hayo yamefanikishwa.
The strides we have made to date are commendable but remain insufficient given the growing scale of challenges we face and the scope of action demanded of us. We must therefore up the game to turn all the commitments into concrete, concrete outcomes. We must mobilize the much needed climate finance from both the public and private sources in scale and with urgency, striking a balance between mitigation and adaptation to ensure economic and social resilience as well as planetary safety.
Mudavadi akiwarai viongozi wa mataifa mbalimbali kuendelea kutoa rasilimali zinazohitajika kusaidia kuzuia uharibifu wa mazingira.
We urge for reforms on the current global financial architecture, including by introducing debt for climate swaps, climate-specific funds, and restructured lending terms to enable Africa respond effectively to the climatic emergencies. I invite each and every country to join us in galvanizing a coordinated, collaborative effort to fulfill the goals of the Nairobi Declaration and beyond.
I call upon our partners, our allies and friends to deepen their commitment and join us in this journey. Let us work hand in hand to mobilize the support and the resources needed to fully operationalize the implementation Roadmap.
James Mwangi, Undugu TV.
Asante Mwangi. Wingu la huzuni limetanda katika eneo la Maweni, Mtwapa, kaunti ya Kilifi baada ya jamaa mmoja kuuawa kutokana na mzozo wa ardhi. Kulingana na mkewe na Uzua Mang'ale, bwanake aliuawa na umma mbele ya polisi kwa kusingiziwa na wanyakuzi hao wa ardhi ili wawache kutetea ardhi yao. Francis Auma, afisa kutoka shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri, amewataka polisi kuipa haki familia hii badala ya kuunga mkono wanyakuzi wa ardhi eneo hilo.
Maswala ya Hasani kuuawa kule sehemu za Maweni Mtwapa ni jambo ambalo polisi wanalijua. Sisi tumekuja hapa, familia imekuja hapa kutoa kughadhabika kwa sababu hakuna inquest ilifanyika. Inasemekana Hasani alipigwa na mob justice, lakini uchunguzi wetu tumeangalia kuwa polisi wana encourage hii yote ni kupigania maploti mashamba kule. Polisi wameganyiwa mashamba, mapolisi wenyewe ma DCI wa Mtwapa wameganyiwa maploti, na hawa wanadhulumu watu wakitumika na wale makateli sungusungu. Sasa kama wewe you are against police na wale watu wengine mabwenyenye kupata ploti vile Hasani na maploti zile nzao, utauawa, na hata ukiuawa inakuwa ni mob justice. Na mpaka wa leo waliomuua Hasani wanajulikana, nobody has been arrested. Ndio ujue polisi wanahusika pakubwa na masuala haya.
Nilipigiwa simu hapo na majirani wakaniambia njoo Maweni, nenda Maweni haraka, kuko na bwanako amekufa na anachomwa. Sasa nikamuuliza kwa nini bwanangu amefanyaje mara moja hii saa 12 hii ametoka sasa hivi? Saa hii mara moja hii Hasani amekufa, kwani amefanyaje? Hata kama pengine ameiba, amesulumu mtu, basi situjue, kwani si sheria iko? Kufika pale bwanangu ameuawa kweli, amewekwa kwa gari na mapolisi wanne, watatu wa kiume, mwanamke mmoja. Wakaniuliza huyu mwanamke ni nani wako? Nikamwambia ni bwanangu. Akasema basi ingia hapa kwa gari na bwanako ukaandike statement. Wale mapolisi wameanza kutunyanyasa, ndio maana na sisi tumekasirika, hata tumeshindwa na kurudi pale. Manake ile mara kwanza wameenda wakaanza kutunyanyasa, wanatuzungusha hivi hivi hivi. Hasa tukaona wenye tunaumia ni sisi, lakini tukifika kwa ile haki wanatuzungusha sisi, tufanyeje? Tukaona heri sasa, heri tunyamazie tu, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kutoka Machakos ni kwamba kutoka Makueni ni kwamba vijana wengi kutoka eneo la Mbooni wamejitosa katika aina tofauti za kilimo, miongoni mwao akiwemo Moses Muthai ambaye ni mkulima wa mboga ya kienyeji aina ya mchicha. Licha ya changamoto anazozipitia katika kilimo hiki kama upungufu wa fedha za kuendeleza kilimo hiki pamoja na kuvamiwa na ndege wa angani. Katika makala ya Kilimo na Undugu, Moses anatuelezea mchakato mzima wa upanzi na kukuza mchicha na jinsi soko lake lilivyo, kama anavyoarifu Isaac Musyoka.
Mboga za kienyeji huwa za aina tofauti ikiwemo managu, terere na mchicha, wengi wa Wakenya wakiwa kipenzi cha mboga hizi kutokana na uasili wake na virutubishi muhimu mwilini. Kulingana na Moses Muthai kutoka eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, na anayelima mboga za aina ya mchicha, anaelezea kuwa kilimo hiki hakihitaji taaluma maalum ili kuendeleza, kwani upanzi na ukuaji wake ni rahisi na hazihitaji mazingira maalum ili kuzikuza.
Sasa nikipanda nilichukua tuseme wiki 2 ilikuwa ya kupanda, ndio nikinyunyuzia maji upate imeshika ile nguvu. Chimba hizi mtaro na changa futi 1.5, naenda step ingine nachimba tena mtaro kiasi tu, si kuwe deep sana.
Ijapokuwa kilimo hiki kinampa mapato, Muthai anadokeza kuwa changamoto kuu katika kilimo hiki ni kuvamiwa na ndege wa angani, swala ambalo limembidi kutengeneza sanamu za kuwatishia ndege wale.
Tunaweza panda hii mimea pia upate pesa ya kununulia dawa, pia pesa ya kununulia fertilizer.
Aya, inahitaji kutreatiwa ikue vizuri, alafu pesa iko inapotea. Inabidi nitumie mbinu zingine nipate pesa. Sasa changamoto ingine, unapata nyuni ikikuja inaweza kuja inaharibu hizi mimea. Inabidi niweke scarecrow ile iko pale, nimeunganisha na mabati, ndio ukisikia sauti zinakimbia. Sasa unapata at least niko na security, nimeitumia tu akili tu.
Inabainika kuwa mboga ya mchicha huchukua muda takriban siku 30 kabla mkulima hajaanza kuvuna. Katika eneo la Mbooni, baadhi ya vijana wamejitosa katika kilimo hiki kama kilimo biashara, ambapo wauza mavuno yao sokoni na pia kuuzia watu katika maboma yao.
Nikivuna kama ni leo, napitia kama siku 4 ama 3. Ndio upate, nitapata zingine zimekua, nichune tena, alafu napitia siku nyingine ngapi? 3.
Kijana huyu anawahimiza vijana wenzake kujitosa katika kilimo kama njia ya kujipatia mapato na kuacha dhana potovu ya kuwa hakuna kazi nchini.
Na za advice, usiseme hakuna kazi. Kazi ipo. Iko. Na pia unaweza anza kulima, usikae bure, unafanya kitu tu. At least ukianza kulima huwezi kosa pesa mfuko, na huwezi kuwa na ile fikira uende upore kitu ya mtu. Yaani unajitafutia kupitia kwa mchanga, na hii mchanga iko na pesa mingi.
Mboga ya mchicha huwa kitoweo cha aina tofauti ya vyakula kama ugali na chapati. Mbegu zake pia husiagwa na kutengeneza unga wa kupikia chapati, andazi na uji. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Asante Musyoka. Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Ali Hassan Joho amewahimiza washikadau wa ubaharia kuwapa nafasi za ajira wanafunzi waliosomea masuala ya kuwa mabaharia baada ya kumaliza masomo yao. Joho akisema kuwa jambo hilo litawasaidia katika kujitayarisha kufanya kazi za kimataifa. Semi zake zikiungwa mkono na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir walipohudhuria hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi 100 katika chuo cha bandari cha Maritime Mombasa.
Mambo lazima yabadilike. We don't live in the past. Na si rahisi vile. Mimi I expected hapa watu waniambie, waziri, tunataka utufanyie mpango tupate SID haraka haraka, kwa sababu STCW enables you to get a job. Lakini there are some destination ama mahali kwingine ambao ukitaka ufike mpaka uwe na SID. And the kind of conversation that we must have us is how do we facilitate. Ndio maana nimemwambia PS wangu hapa Geoffrey Kaituko na PS wa immigration wakae waanze kutoa hizo SID haraka ili watu wetu wakiingia kwenye meli wasishukishwe katika nchi zingine. Na mumeanza, sio? Very good. Then kuna issue ya sea time. Hawa ndugu zangu hawa wamemaliza hapa kusoma. We have to prepare them katika kufanya kazi za kimataifa. And therefore we must develop mechanisms, mipango ambayo wakitoka hapa kuna some internship program ambayo itawapatia or it will create an enabling environment kwamba wako tayari kupewa kazi ya kimataifa. And I want to tell you, mimi niko committed. I am very committed kurudisha hadhi ya ubaharia zaidi ya zamani.
I urge you, through your able PSs, you have our support, our political support is there with you. Our wote hawa, and it is not something new. Kama ni jambo lafanyika kwingine, kwa nini lisifanyike kwetu? Meli ikiingia katika bahari yetu, tutataka kujua ni wangapi ambao kwamba ni wetu wako katika meli ile, ili hawa watoto tukimaliza kuwasomesha wawe na nafasi ya kazi.
Hapo ndo nafungia kazi katika taarifa zetu za jioni hii ya leo. Nasema asante. Niweze kuwasabahi hawa, naitwa nani wa Amasi, anatazama kutoka upande wa Kadhaite Kamwangi, nadhani huko ni kama sikosei upande wa Gatundu, salimia na huko. Naitwa Zablon Macharia, nimekuwa wako, tupatane tena siku ya Ijumaa kirithia Maulana. Kwa na usiku mwanana. Kwa heri.